Kutaja Mheshimiwa Ali Salim Khamis.
Asante Mheshimiwa Spika, awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na leo hii kuwa hapa bungeni kwa ajili ya kutoa michango yetu na kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena ni kushukuru wewe kwa kunichagua mimi kuwa katika kamati hii ya PAC kwa muda wa miaka 5. Nimejifunza vitu vingi kupitia hii kamati. Na leo naomba nitoe ushauri wangu kwa serikali baada ya kufanya uchambuzi wa ripoti hii ya CAG. Mheshimiwa Spika, ukiangalia haya ambayo ameainisha CAG, mwezi Januari tuliingiza ripoti yetu hapa kwenye kamati, na kwa kiasi kikubwa mambo mengi humu yameelezwa. Kamati ilieleza matatizo ambayo yapo katika maeneo mbalimbali. Sasa mimi leo nitajikita katika maeneo mawili tu, Mheshimiwa Spika. La kwanza ni eneo la TTCL. Mheshimiwa Spika, TTCL wamefanya kitendo kimoja cha aibu sana. Na kitendo hichi ni aibu kwa sababu CAG yupo kwa mamlaka ya kikatiba ibara ya 143, na CAG anapokwenda kufanya ukaguzi anakuwa anashirikiana na taasisi husika, na kila kitu anachokifanya CAG anakirejesha kwao, wanakaa kikao cha pamoja, wanakubaliana. Lakini cha kusikitisha Mheshimiwa Spika, TTCL wamekataa opinion ya mkaguzi, jambo ambalo si jambo la kawaida katika utekelezaji wa utawala bora katika taasisi za umma. Maana najiuliza ikiwa rais wa nchi hii amekubali kukaguliwa na opinion zote alizopewa na CAG amezikubali na leo tunazifanyia kazi, kwa nini TTCL wanamgomea CAG? Mheshimiwa Spika, na baada ya kupewa hii opinion ya hati yenye mashaka kuikataa, CAG ameainisha maeneo ambayo kwa nini ilisababisha wao kupata hati ya mashaka. Kwa hiyo nitaomba tuende kwenye haya mambo ambayo CAG ameainisha. Jambo la kwanza Mheshimiwa Spika, ambalo CAG ameliainisha ni utofauti wa kiasi kikubwa cha fedha katika taarifa ya makusanyo katika mfumo ya TTCL. Kampuni ina mifumo miwili ya ukusanyaji wa mapato ambao mmoja ni mfumo. Kitu cha kwanza Mheshimiwa Spika ambacho TTCL mkaguzi amekionyesha ni upungufu wa makusanyo 1.75 billion ambayo ameiainisha CAG. TTCL hawakuwa na maelezo nayo. Katika vitabu vyao inaonekana kuna fedha hii, lakini ukipitia mifumo yao haisomani. Kwa hiyo kuna upotevu wa mwanzo ambao wameuonyesha katika huu mfumo wa CVBS na mfumo huu wa SUN. Hilo la kwanza. Hiyo ni hoja yake ya kwanza ambayo CAG ameitoa. Lakini hoja ya pili, TTCL wameonesha kwamba wanadaiwa bilioni 11 na wateja wa kawaida, jambo ambalo sio jambo la kawaida. Na walipotakiwa kutoa vielelezo juu ya jambo hili hawakuweza kuviwasilisha vielelezo hivi. Lakini jambo la tatu ni upungufu wa documents ya pesa ambazo wao wamezipokea bilioni 91.43. Jambo la nne Mheshimiwa Spika ni kwenye suala la deni. TTCL wanasema kwamba wanadai Bilioni 6.61 kwa shirika la TCRA, lakini TCRA wanasema wanaidai TTCL bilioni 3.87 pekee, na hizi ndio zimekuwa invoice. Yani TCRA wameipelekea invoice TTCL ya bili yao ya bilioni 3.87, lakini TTCL wanasema wao wanadaiwa bilioni 6.6. Jambo jingine Mheshimiwa Spika ambalo limeainishwa ni balance ambayo si jambo la kawaida ya bilioni 1.4 ambayo hii pia nayo TTCL wameshindwa kutoa documents ili kumridhisha mkaguzi katika ukaguzi wake. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Spika ni bilioni 5.9 ambazo hizi ziko katika account ya payable balance ambayo pia TTCL wameshindwa kutoa maelezo kwa CAG, na ndio maana CAG akapeleka hati yenye mashaka. Mheshimiwa, ukizifanyia hesabu hizi fedha ambazo nimezitaja hapa ambayo TTCL imeitia hasara serikali ya bilioni 115.01. Sasa Mheshimiwa Spika, ikiwa leo taasisi hii inadiriki kufanya jeuri kama hii na bado wapo, sasa nachoshauri serikali kwamba hatua sahihi na stahiki zichukuliwe kwa wahusika kwa kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 143 ambayo imemruhusu CAG kufanya ukaguzi katika taasisi za umma. Jambo la pili Mheshimiwa Spika, na la mwisho ambalo ningeomba nichangie ni kuhusu Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli Benki Kuu wakati mkaguzi amekwenda amekuta kuna bilioni 300 pesa chakavu ambazo mabenki ya biashara yamepeleka fedha hizi kama pesa chakavu, lakini BOT hawakuzikagua hizi fedha wala hawakuzihesabu wala hawakuziangalia. Baada ya muda kupita ndio wamekuja kuzipitia hizi noti ambazo wanasema Benki Kuu kwamba fedha hizi wamepewa na mabenki ya biashara ni pesa feki. Kwa hiyo inawezekanaje Mheshimiwa Spika bilioni 300 ziwe fedha feki? Inawezekana vipi? Halafu ni utaratibu gani ikiwa leo tuwe mtu wa kawaida unakwenda benki unachukua fedha zako au unapewa, unaweka unaziangalia kwanza kama ni sahihi ama sio sahihi, ndio unaweza kuondoka. Leo Benki Kuu inakaa na bilioni 300, halafu kibaya zaidi baada ya kusema hayo, maana yake wanatoa na penalty kupitia haya mabenki, wakati wao fedha hizi hawakuzikagua, wamekaa kwa muda wao, wanaona wao unawafaa, halafu baadaye wanakwenda kuya penalty mabenki ya biashara. Mheshimiwa Spika, jambo hili halina tofauti na lile ambalo Benki Kuu lilifanya kwa kuchukua fedha kupitia mabureau de change. Wameshakaa nazo fedha hizi zaidi ya miaka miwili sasa, hadi leo hii usuluhishi wa jambo hili haujapatikana. Fedha za watu ambazo bureau de change zote zimefunguliwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za Benki Kuu. Kama kuna tatizo hao watu wamelifanya, wapelekwe mahakamani ili mahakama ziamue, hawa watu waweze kutafuta maisha mengine ili yaendelee. Lakini fedha zao umezuia, huwapi fedha zao, biashara hawafanyi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, namna jambo kama hili. Lazima tuone umuhimu. Kama ikiwa hawa watu wamefanya uhalifu, wameifanyia ubadhirifu serikali, hatua za kisheria zichukuliwe. Lakini leo unakaa na pesa za watu miaka miwili, hawa watu hawapati pesa zao, wanahangaika na hiyo ndio mitaji yao ya kibiashara. Hii sio sawa. Naomba Mheshimiwa Spika, serikali ichukue jambo hili. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nafikiria sasa umefika wakati hawa watu hawa tatizo hili liondoke, ili ijulikane kama wana matatizo ya kisheria, kama ni kulipa kodi walikuwa hawalipi, walipe kodi inayostahiki, lakini kile ambacho kimebaki warejeshewe wenyewe ili waendelee na maisha yao ya kawaida, kwa sababu hawa ni Watanzania na wana familia kama sisi ambazo tunazo familia, ili waweze kuendelea na maisha yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Ali Salim Khamis.